Naam, katika siku za hivi karibuni, hofu imeendelea kuongezeka miongoni mwa raia wa kigeni wanaoishi nchini Afrika Kusini kufuatia maandamano ya kupinga uwepo wa wageni yaliyofanywa na baadhi ya wenyeji. Wengi wa wahamiaji hao, hasa wanaotoka DRC, wanasema wamejikuta wakikosa usalama, kazi na hata sehemu salama ya kuishi. Karibu katika makala hii maalumu inayoangazia matatizo wanayopitia wageni Afrika Kusini kiujumla, haswa katika jiji la Durban kiupekee. Naitwa Bedi Jean de la Croix. Niseme tena karibu. Baada ya maandamano hayo, kundi la waathirika lilielekea katika ofisi ya UNHCR tawi ya mji wa Durban kuwasilisha malalamiko yao na kuomba msaada wa haraka kutoka kwa ofisi ya Umoja wa Kimataifa. Kwa mujibu wa baadhi yao, walieleza UNHCR kuwa wanahofia usalama wao na kwamba baadhi ya familia zimeanza kukosa sehemu salama za kuishi.
Na mimi natokea Uvira, Congo DRC, tuko hapa South Africa, tunasumbuka sana, banatutesa sana ba South Africa, wazulu wanatutesa, mtusaidie kwa mtatuweka baba bangu hivi hapa, si barabara tuchuruzaki tena, bamwa tuko basingo, hatuna babwana, tunategemea sie peke maavoka hii tunausha barabara, wanakuya wanatukimbiza bababa yetu, babwana yetu, bamatante nabo hivyo hivyo, bamanake tunahangaika, tunateseka. Mtusaidie, mtusaidie, tunateseka, hatujui tutaenda wapi. Kongo tunakimbia vita, South Africa tena tunakuta nyingine M23. Sasa tutaenda wapi? Mtusaidie gouvernement, tunahangaika bwa hii nchi ya watu.
Niko from DRC, natokea ku Eastern ya DRC. Bo, tuko hapa kufatana na situation yenye tuko tunapitia magumu, maana hakuna kazi yoyote wanatutikia tufanye, yani wakuwa tuambia watatukuta manyumba. So kwa hiyo tulikuwa tunaomba gouvernement itusaidie, maana watu wanateseka na wengine wako wanapigwa na wengine na kuma hospitali wanatukataa na watoto wetu kumasomo wanaanza wakatalia. Kwa hiyo tunaomba tuachiwe uhuru na tunaomba watupatie amani.
Jewe ndi Umurundikazi mva mu Burundi, ndi Umurundikazi mva mu Burundi. Izina ryanje nitwa Noella Bahati. Naje ngaha muri South Africa mpunze mu Burundi, mpunze n'abana banje. Ntago hari heza mu Burundi kuri jewe. Nicaye ngaha muri South Africa mfise imyaka 18 n'abana banje. Turi Abarundi, nta mahoro dufise muri South Africa. Icyo dusava, batuhaye iminsi 30 yo gutwica, nta namwe dufise twirukira. Dusavye Uburundi n'abanyagihugu bari ngaha muri South Africa badufashe, Abarundi baturonderere indera yo kubaho kubera turagowe.
Hata hivyo, waliambiwa waandike majina yao pamoja na namba zao za simu ili waweze kuwasiliana nao baadaye. Mmoja wa waathirika amesema hali imekuwa ngumu kwa wageni wengi, hasa wanawake na watoto ambao sasa wanaishi kwa hofu ya kushambuliwa au kufukuzwa katika maeneo wanayoishi.
Naitwa kwa jina la Rebeka Migani, natoka katika mji wa Kongo DRC. Tulitoka kwetu tunakimbia vita, bako na turepu, tukaona sasa tukimbilie kuma nani South Africa. South Africa nako yani njo vinakuwa gravement, yani balitupatia le transit, tuko tunatoka mwa hii nchi, hatujui tutaenda wapi. Kwetu tuliacha vita, tunakuya tena hapa South Africa ni yale yale. Sasa tunaomba msaada UN angalie tusaidia si wanamke benye nchi abatupendi, watoto bana abasomi hivi, tuko na shina na hangaika, tulikuwa na turutu. Sasa mimi nilikuwa tuuza maswiti barabara, balikia wakaponda meza yangu, bwana yangu alikuwa anatumika kutante, juzi walimpiga mpanga mkichwa hivi, sijui gisi ndaishi na batoto. Tunahangaika sana, tunahangaika sasa. Mimi responsable ya famille hivi, bwana yangu atumiki nyumba za watu hivi, niko nalala mkanisa na batoto, sijui naishiwa nachanganyikiwa. UN itusaidie, tunaomba kwa huruma za Mungu atuwaongoze hivyo, hatujui le 30 tutaenda wapi na batoto.
Tuko na marights zetu, lakini tunapigwa. Sasa hatutakufa sawa minyama, tunakatala hiyo.
Baada ya kutoka katika ofisi za UNHCR ambalo ni shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi, kundi hilo lilielekea katika kituo kikubwa cha polisi mjini Durban kuomba usalama wao au kuomba walindwe.
Moya anasema anajua, vingine anasema ajui. Sisi tunamwambia kama Erasmus ule mama iko hapo, iko na case number ya 2001. Tunawaonyesha kama ni hii kutuvamia na mpaka sasa habayaleta solution. Kwa sababu ya hiyo tumekuja na watu wetu hapa au batuue hapa hapa na iandikiwe mamedia zetu zinakuwa waambie dunia kama tulikufia South Africa juu polisi ilishindwa kutuprotéger. Tuliwaonesha kama asubuhi tunatoka ku UNHCR agence yabo, lakini walisema département moya tu ya kuchunga maisha ya watu na kupatia usalama, kufukuziwa manyumba, kupigwa na kuumizwa. Tulishawaonesha na mapicha, tunawaambia hatutatoka hapa. Hiyo ndio neno ya mwisho yenye tumeongea nao. Banasema "Ah, hapa huko nini?" Na tukawaambia no, mwe msituambie ni muziki hiyo masikio. Tulitafuta muda mrefu wa kusikia, na hii ndio tu ya kwanza tunakuja lala hapa, tuko wageni yetu.
Waathirika hao walidai kuwa hawawezi tena kujisikia salama katika baadhi ya mitaa wanayoishi na wenyeji. Kwa mujibu wa baadhi ya mashuhuda, polisi waliwapokea na kuambia kwamba malalamiko yao yamepokelewa, huku waliwataka warejee kwanza wakati hatua nyingine zikichukuliwa. Wakati huo huo, wanawake wa kigeni pamoja na watoto wao walionekana wakisindikizwa na polisi kuelekea katika eneo la muda lililotengwa kwa ajili ya kulala na kupata hifadhi ya dharura tu.
Njo abo bamama banapelekwa gari ya metro ile kule mbele iko naende na bachunga, na zingine gari za polisi kule nyuma zinabachunga, banababeba kwenye batalala sawa sawa, na banasema ya kwamba labda bakikuwa basha baregister kuingia ndani, mwenye atakuya nyuma bitakuwa vigumu kidogo. Sawa, banababeba mansele.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu yameendelea kutoa wito kwa mamlaka za Afrika Kusini kuhakikisha usalama wa raia wote bila ubaguzi wa uraia au asili yao, huku yakionya dhidi ya kuongezeka kwa vitendo vya chuki dhidi ya raia kutoka nje ya Afrika Kusini. Kwa sasa waathirika wengi wanaendelea kusubiri msaada pamoja na hatua za wazi kutoka shirika la kuhudumia wakimbizi la UNHCR na vyombo vya usalama, huku wengine wakilazimika kuishi katika makazi ya muda wakihofia kurudi katika maeneo yao ya kawaida. Mpaka taarifa hii inaandaliwa, hakukuwa na tamko rasmi kutoka polisi wa Durban wala UNHCR kuhusu hatua za muda mrefu zitakazochukuliwa kusaidia waathirika hao.